Wajomba, hasa wajomba, sasa hivi tupunguze kidogo, tupunguze kuwasumbua ndugu zetu waliokopo Ulaya. Huko wanateseka, mtu anafanya kazi mbili tatu, mwingine hadi kazi sijui ngapi, sijui nne. Just imagine, Tanzania hapa tunafanya kazi moja tu, labda kama una ile side hustle ya kwako mwenyewe pembeni, ndio ukitoka kazini unaenda kwenye side hustle, lakini mostly 90% au 80% ya Watanzania wanafanya kazi moja. Sasa wenzetu kule wanafanya kazi kibao, unalikuta lijitu hapa lipo Tanzania hapa linafanya kazi, lakini bado linaanza kumsumbua mwenzake aliyokopo Ulaya, mtumie hela, mtumie hela, mtumie dola. Ili mradi tu akitumiwa hela zikifika hapa tu, basi yeye baa zote watamjua, kitambaa cheupe, Laskalinyo, si wapi kote huko anaenda kusumbua. Hela ameomba kwa ndugu yake alikopo Ulaya, wakati na yeye mwenyewe anafanya kazi hapa, lakini anahisi kama yule hela anaokota. Hakuna hela ya kuokota Ulaya. Wanateseka sana, wanafanya kazi sana, wanajituma sana, wanakosa muda, wanakosa furaha ya maisha, wanakosa kukaa karibu na ndugu. Mtu amekaa wiki nzima, wiki mbili hajaongea Kiswahili, mwezi mzima hajaongea Kiswahili. Akiongea Kiswahili kapiga simu Tanzania, hajamuona mbongo. Ni mateso makubwa sana, anaona watu wengine kabisa, very lonely anakuwa. Kazi yako wewe kumsumbua, kumwomba hela. Acha tabia hiyo mara moja. Ivan the Don na kukaripia, acha tabia hiyo. Share wengine, ni follow kama ni follow always. Kama inakuuma naomba nisamehe tu. Mimi kazi yangu ni kufundisha na kuelimisha na kuwakumbusha vile vile. Bye bye.